Yo bana, ladies and gentlemen, welcome to the show. Welcome kwenye kipindi chako cha burudani ambacho kilikuwa kinaluka kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, ni Monday to Sunday, ambapo tunakuwa tunawezekana na kupiga peana taarifa za burudani ambazo zinakuwa zimechukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja au nyingine, ni hapa Tanzania lakini nje ya mipaka ya Bongo. Of course we got many stories ambazo hope kwamba unatamani kuzifahamu, lakini pia usisahau kusubscribe na kuweza kuungana na mamilioni wa Tanzania na kote duniani ambao tayari wameendelea kufuatilia Mfico Digital TV hapa Tanzania, lakini huko nje ya mipaka ya Bongo. On the next one tunayo story ambayo inahusiana na mtoto kutokea pale Konde Gang. Yeye anaitwa Ibra TZ bana, of course wengi wanamuita Chinga. Mwaka 2024 umekuwa ni mwaka ambao una mafanikio mengi sana na umekuwa ni mwaka wa baraka kwa sababu hit after hit ndio kitu ambacho kilikuwa kinaongea muziki umeweza kuongea zaidi kwa mwaka huu 2024 kutoka kwake Ibra TZ. E bana, safari yake ilianzia kwa Harmonize ambako alianzisha ngoma inaitwa Dharau, moja ya mkwaju ambao ulipokelewa vizuri sana 2024 mpaka sasa hizi of course ni watazamaji almost milioni 13 hivi kwenye mtandao wa YouTube. By the way, tukamwona kwenye ngoma inaitwa Mchuchu, tukamwona kwenye ngoma inaitwa Nipo Single akiwa na Dayot Zito, tukamwona kwenye mkwaju ambao ulikuwa unaitwa Tangazo akiwa na Kontawa, lakini tukamwona kwenye ngoma akiwa na Billnass akiwa na mtu mzima Wazungu, ngoma inaitwa Tubariki, moja ya ngoma ambayo ilikuwa imefanya poa kinoma noma. Lakini akuishia hapo, mtu mzima tukamwona kwenye mkwaju ambao ulikuwa unaitwa Weave Remix, DJ Kobat na wengine kibao, lakini akaja kutua tena kwenye Summer EP ambayo ilikuwa inaitwa Kariakoo. Alikuwa jinako, alikuwa mtu mzima Jaiva, alikuwa hapo Mao Sama so bana, alikuwa anaitwa Kariakoo. By the way, akuishia hapo, tukamwona kwenye mkwaju mwingine ambao ulikuwa unaitwa Kwani We Nani, yupo Meja Kunta, lakini yupo J Combat, alikuwepo tena mtu mzima Ibra. Amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza hit after hit kila ambapo mahali anagusa basi huwa anaachia alama ya mziki mzuri, na hii umekuwa of course ni sign nzuri sana kuelekea mafanikio ya Ibra TZ kwa sababu bana ile na aina yake ya muziki ambao amekuwa ameufanya, ameswitch kutoka kwenye muziki alikuwa anaufanya before na muziki ambao anaufanya this time around. Ngoma yake of course ambayo ameachia siku wiki hii hapa ilikuwa inaitwa Nafunga Mwaka. Wengi walikuwa wanadhani kwamba Ibra TZ basi amemaliza kazi kwa sababu ya aina ya mziki ambao alikuwa na aina ya ngoma ambayo alikuwa ameiachia, basi hope kwamba tulikuwa tunategemea itakuwa ngoma ya mwisho kwa upande wake, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram of course ilikuwa ni siku leo ameweza kupost na kuweza kuandika baadhi ya maneno ambayo alikuwa yanasomeka kama ifuatavyo. Ibra aliweza kupost caption, aliweza kupost cover ya EP yake ambayo inatarajiwa kutoka bana leo siku tarehe 6 Ijumaa. Of course itatoka tarehe 6 Ijumaa, ambapo humu ndani hiyo cover inaitwa Air Piano na kuna ngoma of course kama saba. Ngoma ya kwanza inaitwa Leo ambayo ameimba na Harmonize, lakini ngoma ya pili inaitwa Amani na ya tatu inaitwa Baby, ya nne inaitwa Kopo, ya tano inaitwa Nishalewa akiwa na DA, lakini ya sita inaitwa Tano na ya saba inaitwa Mitaa. Of course kuna maproducer ambao wameweza kuhusika kwa namna moja au nyingine. Producer wa kwanza anaitwa Tron, lakini wa pili anaitwa Special na wa tatu anaitwa bana Dasco Chali na mwingine anaitwa Meka Talo Tao. Of course, Meka, bwana Make Salo Tao. Bana, lakini masuala ya mixing na mastering yameweza kukamilishwa na Cook Daddy na Mix Killer. So hii ni EP ya Ibra ambayo inaitwa Air Piano inatarajiwa kutoka tarehe 6 bana Disemba. Ni siku wa leo ambapo tutategemea hii kitu kuweza kununua. Kupitia ukurasa wake wa Instagram mtu mzima aweza kuandika, "Here is a track list of my upcoming EP Air Piano. The EP will be out on Friday 6 December 2024. Thanks you all for wonderful year." Of course, baada ya hapo kuna comments nyingi sana ambazo ziliweza kutolewa, lakini kwa upande wake Harmonize ya kuishia hapo, akaja akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka hivi: "Proud of you my broskizo Ibra TZ, you made a big impact 2024. Haijaheshimika Konde Gang peke yake, but kwa wale wote ambao walikuwa wanasupport harakati zako day one, big respect, we celebrate you tonight in Amerida. Kwa kuwa tukio lako of course ni big don now Afrika. E bana, alika wadau marafiki zako, let's go drunk part tonight together till morning. Ui, najiona kabisa leo I'm so happy for you brother. Song number one.
Kama unakubali Ibra TZ, nione hapa ambacho bana utakuwa umekiandika. So ilikuwa ni post ya kwake Harmonize akionyesha love na support juu ya bana efforts na of course na mambo ambayo yamekuwa akifanyika na Ibra, kwa sababu amekuwa akifanya vizuri sana kwa mwaka huu 2024. Leo ni ile EP ambayo ilikuwa inatajwa kutoka kwa muda mrefu, basi itaenda kudondoka. Ni Air Piano ya kwake Ibra ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana. So let's see, we wait, tuendelee kusubiri alafu tuone nini ambacho kinaenda kusikiliza, kwa sababu hope you know kwamba unatamani kusikiliza sound ambayo inatajiwa bana kuachiwa leo na tonight. Endelea kusubscribe, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ili kuendelea kupata update zaidi ambazo zinakuwa zinahusiana na burudani kutokea hapa Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Bongo. Usisahau kulike, comment na kushare because this is very crucial for you ambaye umekuwa unanifuatilia huko mtandaoni. The Comic List Junior Official mtaani umenipa heshima, The Comic Ghost semi tuishie hapa, tutakuja tukutane.